Kiuno kayondo sister Anita, macho kama unanita saa sita, kiuno kayondo sita, ashomi
Asema Saa sita. Ajomi,
Hey!
ashomi
ajomi,
Hey!
ashomi, unavyodensi
ajomi, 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 ajomi,
Hey! Hey!
waoneshe unavyodensi, yeah.
ajomi, ajomi, ajomi,
Hey.
Unavyodensi, yeah.
ajomi, ajomi, ajomi.
Waoneshe unavyodensi, waoneshe waoneshe unavyodensi
Let's go now. I say, let's go now. I say, let's go now.
kama unamiona.
Yeah.
Asa Mombasa, Nairobi, Kampala, Kigali, hadi Zimbabwe kwa Tobi, Naija, Somali.
Sakata dance, asakata dance, uwe sakata dance. Wanangu wapa Nyarodi na ukucha kwa Sadali na unyamani Biobi Kizonga kwa Natali.
Sakata dance, sakata dance, sakata dance. Moja, twende. Asa linga nikuone, linga nikuone, kama mtoto linga, linga nikuone,
Ah. Ah.
Unavyo dance.
Mamy Baby nikuone, linga nikuone, Señorita nikuone,
Naumiza leo mami.
Ah.
Sema unavyo dance.
linga nikuone.
Noma sana, noma sana. Eh bana, XXL jiwe la wiki.
Yeah! Yeah!
Leo ni Show Me ya Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Yani duet fulani hivi yani.
Yeah. Yeah.
Imekaa fresh sana.
Yeah.
Hivi hii idea mlipokuwa studio ilitoka kwa nani ili muweze kufanya kazi ya pamoja?
Msingi nilikuwa nao mimi, tulikuwa tuko Marekani mwaka jana.
Okay. Yeah. Uh-huh.
So nilikuwa na kitu nikamsikilizisha Amo, Amo akasema tunaweza kufanya kitu. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo msingi wa nyumba mimi ndo nilikuwa nao.
Ah, okay.
Yeye alikuja kupiga paa na bati na vitu vyote.
Akamalizia mpango ukakamilika.
Yeah.
So mnaimiliki wote kwa pamoja.
Yeah, kabisa.
Na mlivyopeleka idea kwamba mnafanya ngoma ya pamoja.
Yani
Unajua kuna featuring na kufanya ngoma ya pamoja.
moja, yeah, naelewa.
Mzee mzima CEO mwenyewe Chibu alisemaje?
Chibu ni mtu wa kubless. Yaani ni mtu ambaye anapenda watu ambao wana push kazi zao. So hata kipindi ambacho mimi namwambia nataka nifanye kitu na Amo, kwanza actually sikumwambia, alisikia. Akasema ngoma nzuri, mbona mmekuwa kama mmejificha hivi? Kaambia hapana, tukatuimalize yote alafu usikilize. Ya, kwa ni mtu ambaye alibless.
Yeah.
Yeah.
Nasikia Mavoko pale Wasafi nini? Ile story ambayo imetoka jana imemake headline kinoma kwamba CEO mwenyewe ndio huwa ana approve picha zote ambazo zinaenda kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Si kweli.
Cheki Harmonize alivyocheka kinafiki.
So kweli, si kweli, so kweli, so kweli.
Yeah. Sio kweli, kwa hizo taarifa hizo sio za kweli.
Yeah. Yeah. Kwa cha kwanza msanii mwenyewe unajielewa. Huwezi ukaposti picha za meusho meusho tu.
Kwa ina maana Queen Darleen katongopea.
Sasa inawezekana labda Queen anakaa na D, labda kitu hichi kitu kila kitu amuulize D. Sasa tuko tofauti. Yeah, tuko tofauti na kila mtu uzuri wa pale, kila mtu anatakiwa atengeneze kitu chake. So huenda Queen Darleen anakaa sana na Chibu anamuuliza hii iende labda siende, mimi siwezi jua. Lakini mimi siyekaa na Chibu naambia eti picha hii iende au siende. Mimi nafikiri si changamoto. Ukiwa na watu wakali wakali wote sehemu moja, nafikiri uwe mtu wa kujifunza. Yeah, watu wanajifunza sana pale kila siku. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu kuliko mwenzake.
Yeah, kabisa. Alafu
Sisi tuna kauli yetu kwamba Diamond hawezi kukamilika bila mtu mwingine. Rich hawezi kukamilika bila mawazo ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunajiona tu bado tunajifunza.
kabisa, na uzuri ni kwamba hata pale unavyoona kuwa unalegalega, kwa sababu mimi siwezi kukubali kabisa kwa naona kabisa nyimbo ya Rich inaenda kutoka, alafu kuna baadhi ya sehemu kuna doubt. Mimi lazima nitasema kwamba bwana Rich hapa, kwa nini usifanye hivi, usifanye hivi. Rich hawezi kukubali kuna nyimbo ya Queen Darleen inatoka sehemu kuna doubt, lazima yeye aseme mwanangu hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So changamoto zipo kwa sababu unakutana mwenzio labda anajua zaidi, au unaweza ukajua 9 mwenzio akajua 1, lakini ukakamilisha 10, lakini pia unajifunza na vitu kama hivyo.
Uzuri tu kujifunza kuishi na binadamu.
Yeah.
Okay. Binadamu obvious hawezi kufanana na tabia. Yeah, anajua Dozen anakuuzi sometime perfect. Perfect unamuuzi Dozen sometime, lakini ni vitu vya kawaida. Sio unachukulia ni same tu binadamu, yani unajua zile, yeah.
Na maisha inabidi yaendelee.
Kabisa.
Hivi ikitokea let's say Vanessa Mdee ametokea alafu anataka collab na Rich Mavoko, aina gani ya mziki unafikiri wewe itafaa kufanya na Vanessa?
Yeah. Ni swali ambalo umeniuliza, yani bado sijafikiria.
Okay.
Yeah, sijafikiria ni mziki gani, kwa sababu sijafikiria kama nataka nifanye naye kitu. Yeah, lakini ni kati ya wasanii wazuri wa kike ambao wanawakilisha vizuri taifa letu. Yeah.
Yeah. Harmonize, wewe unafikiri aina gani ya muziki inafaa kupiga collab na Vanessa?
Vanessa, she's good.
Ai.
Umemwelewa vizuri?
Vanessa yuko hapa, eh?
Umemwelewa vizuri Harmonize? Ni kwamba yeye anaangalia market, angalia kutengeneza mziki mzuri.
Nimemwelewa, yeah. Yeah, very true, very true.
Kwa sababu tunatengeneza muziki utakaa store.
Biashara. Biashara.
Okay.
Muziki tutaweka store.
Dozen anaelewa nikisema biashara.
Yeah, naelewa.
Anamuona Stereo nao.
Nimemwona Stereo. Stereo ni moja kati ya, by the way, ngoma ya Stereo ni moja kati ya ngoma ambazo zinaombwa sana kwenye XXL.
Yeah. Yeah.
For real.
Unajua ingekuwa mbele mbele nini ingekuwa ishaingia kwenye chart tayari.
Sana, yeah, sure.
Tumetuma tuma mbele mbele Mattress Niger nini wamepitisha vizuri sana.
Oh yeah.
Yeah, wamependa sound, wamependa video, yeah. Hapo itaanza kuchezwa.
I hope so.
Yeah.
Aoi, time yetu imekata. Kama kuna kingine ambacho leo Harmonize sema nikitoka Marekani nikifika Bongo tu lazima niwaambie.
Kwanza kabisa nishukuru kwa watu ambao wanasupport mara kwa mara, kusupport ngoma zangu zote kama hivi Show Me na nyingine zote ambazo zimepita. Lakini pia jiandae tu kwa muziki mzuri anytime, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwa Harmonize sio msanii ambaye anatafuta nyimbo ya kutoa. Anaangalia tu target ipo vipi, market inataka nini, anatoa nyimbo, kwa sababu ni msanii ambaye ana nyimbo, ana stock ya kutosha. So endelee kunisupport. Lakini pia waniombee kwa Mwenyezi Mungu mwanangu azaliwe salama. Asipatwe na husda za walimwengu kwa sababu
Hapo hapo kwenye mwanao, sijui mmeshamuuliza hili swali, maana nimeona watu wengi sana wanauliza bana kuhusiana na Sarah.
yeah.
Umetuletea material tofauti tofauti kidogo pale WCB, naona wewe ndio ubadilisha kala kidogo.
Tumeona tuliwakilisha taifa kidogo Tanzania na Subiri.
Yaani mimi ninachopenda si kimuziki tu mnafanya kimataifa.
Yeah.
Yaani mpaka watu wenu ambao mnawachukua mnavuka boda yani.
Subiri basi plate number.
Sarah.
Watu wasubiri plate number ndio tutajua.
Na zile tetesi za Zanzibar kwamba alikuwa ni wa Wamasai.
Perfect,
Na subiri Rich nini?
Perfect bwana. Da.
Wacha jibu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa tusema uanze kuhesabu alikuwa Masai, akawa Mang'ati, akawa Wamkuria. Huwezi bana.
Da, safi sana.
Ukitaka kula samaki usiache kumchunguza.
Nini?
Okay. Hivi
Mm.
tofauti kati ya kwenda kuspend nje ya Bongo Tanzania na mpenzi wako mpya na tofauti ambayo ulikuwa nayo kwa ex wako ni ipi?
Sijawahi kwenda kuspend nje na mpenzi wangu kwa sababu mimi naenda kwenye project, sienda kuspend.
Kwani Houston ni wapi? Ah, okay.
Nilikuwa na kazi ya.
Sawa.
Umependeza lakini Harmonize.
Thank you.
Wifi yetu yuko vizuri.
Always I'm looking good, mommy. Come on.
Kataja kabisa mami.
Mami bana.
Oi, Mavoko pamoja na Harmonize. Tawa check next time. Au sio bana? Asante kwa time yenu.
Okay, thank you. Thanks sana, asante.
Wasikilize XXL. Leo tuko na meneja wa Castle Lite. Of course atakuwa anazungumzia Castle Lite Unlocked. So zile VIP tickets leo zitatoka nyingi. Vanessa yuko hapa atatambulishia mkoa unaofuata kwa ajili ya XXL Tour 2017.
Yeah!
Leo itakuwa ni baada ya dakika 0. Stay with us.
Good to see you.
2.9 Clouds FM
Umependeza.
Kwa hiyo tutaonana sana
Njombe inakutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Za siku.
Ramadhan Karimu.
Karibu.
Kwanza ujazwe na tigoshi tuchangamkie,
Hai. Dozen. Meneja Castle.